Hapa. Kwani gunia serikali inavyolitambua, gunia ni kipimo au kifungashio? Kama gunia ni kipimo, kwa nini watu wa TBS wanaruhusu gunia linalozidi kilo 100 kuwa sokoni? Kwani analileta gunia ni mkulima? Wanaolileta gunia ni watu wengine. Limegongwa muhuri wa TBS, mkulima ananunua, akilijaza linaingia kilo zaidi ya 100, anakuja anakamatwa, anaambiwa faini shilingi 500,000, vinginevyo mazao tunayataifisha. Mnataka kutuambia kila mkulima, pamoja na shida na tabu za kulima, kila mkulima awe na mzani? Kwa hiyo kila mkulima anunue mzani aweke shamba. Huu utaratibu wa wapi huu? Hii si sawa. Na haya mambo ndio ambayo rais anayakataa kila siku. Serikali, baadhi ya watumishi wetu huku chini wanaonea watu. Haiwezekani, kwa sababu gunia hakutengeneza mkulima. Gunia hatengenezi mkulima. Kwa nini tusimshtaki yule anayetengeneza gunia kwamba umetengeneza gunia ambayo linachukua zaidi ya kilo 100? Na kama kweli tunataka kutenda haki, kwa nini maafisa wetu wa vipimo hawakai kwenye mzani anakokuja kuuzia? Akifika pale anaambia bwana, utalipa ushuru kulingana na kilo utakazopima. Limeisha. Kwa hiyo tuwadhulumu watu mazao yao, inakuwa tabu kwenye kulima na tabu kwenye kuuza. Na tukumbuke kwamba mkulima wa kawaida sio mfanyabiashara wa mazao. Yeye anakuja kulima na kuuza mwaka mmoja mara moja, anataka zile pesa zisaidie familia yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo mimi nimeliona limekuwa likileta uchungu sana na malalamiko makubwa sana kwa wananchi. Ni lazima tusimamie haki za wakulima. Lakini jingine nataka kulizungumza hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo wa kupambana na majanga kwenye kilimo ni tofauti na mifumo mingine yote ya taasisi. Leo hii ukitokea moto utaona zimamoto wanaenda kwa haraka sana. Ikitokea nguzo zimeanguka, TANESCO wataenda kwa haraka sana. Lakini ikitokea janga kwenye kilimo, ndugu zangu, ni matatizo makubwa sana. Leo kikianguka kiwavi jeshi, anatakiwa afisa ugani wa kijiji amwandikie afisa ugani wa kata, afisa ugani wa kata amwandikie afisa ugani wa wilaya, afisa ugani wa wilaya amwandikie dasi, dasi amwandikie lasi, lasi aandike wizara. Hilo shamba utalikuta? Hauwezi kulikuta. Yaani huo mlolongo wa kuandikiana na kupeana taarifa, utakuta shamba limeshakuwa jeupe. Na bahati mbaya sana serikali ina fidia, fidia za serikali za ajabu sana. Leo hii mtu akiua tembo karibu milioni 15 sijui 30, lakini huyo huyo ndovu akiua mtu kifuta machozi milioni 1. Leo hii mtu akifanya abortion anashtakiwa kwa mauaji kwamba ameua mtoto ambaye alikusudiwa kuzaliwa, lakini shamba la mtu likiliwa kabla halijaiva, wakati wa kuthamini yale mazao wanasema asingepata junia 40. Kwa nini asingepata junia 40 wakati yeye ndio uwezo wake wa shamba lake? Tuthaminishe sawa sawa. Leo binadamu anauliwa, mnasema shilingi milioni 1 kifuta machozi. Shamba zima eka 20 zimeliwa, mnalipa gunia moja. Gunia moja mtu anaweza akala mwaka mzima. Huu utaratibu wa wapi huu? Hiyo sio sawa. Kwa mimi ningeshauri kwamba serikali tusimamie haki za wakulima. Ikitokea matatizo tuchukue serious kama tunavyochukua matatizo sehemu nyingine. Unapopeleka mgonjwa kwa spidi hospitali kuwahi matibabu, ndivyo upeleke ndege ya kuua ndege kwenye mashamba ya wakulima. Kwa sababu ukichelewa, wakishamaliza ndege, huyu mkulima hana kitu, halmashauri haina kodi, na wala mwenyewe hawezi kutunza familia yake pale. Lakini lingine nataka kuzungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezungumza sana kuhusu ajira na hili narudia tena hapa. Mimi nilishauri kama tunaona hatuwezi kuwaajiri Watanzania wote kupitia Ajira Portal, ajira hizi tuzigawe kwenye halmashauri. Kila halmashauri, wewe ajira zako 20, wewe ajira zako 10, wewe ajira zako 30. Wakikosa kupata mtu mwenye elimu hiyo ambayo inatakiwa kwenye hiyo ajira, watairudisha ile ajira, utapeleka mkoa mwingine. Lakini huu utaratibu wa kuwaleta wote pamoja hivi hivi, vyeti mlivyowapa mnavikagua, unasema hichi cheti chako original kabisa hichi, alafu baadaye unamuingiza kwenye mtihani. Mtihani wa dakika moja ndio mkoseshe mtoto ajira. Haiwezekani, haiwezekani. Tuna wa stress watoto wetu, hii si sawa. Wewe umekagua cheti chako, cheti cha ualimu mtu anasoma zaidi ya miaka 3. Yaani wewe unakuja kumpa mtihani wa dakika 2 unafuta yote haya. Masomo yote aliyosoma miaka 3 yanaonekana hayana maana kwa sababu ya mtihani wa dakika 2. Hii si sawa. Kama uwezo wetu tunaajiri watu 15, tuseme bwana ajira 15,000 tunazigawa katika halmashauri, nendeni mwajiri bila kusumbua watu kuwajaza hapa. Wanakuja wanalala nje, watoto wa watu wanakuja na nauli za kukopa, wakija hapa wanaishi maisha magumu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii si sawa. Badala ya kuondoa kero tunazalisha kero. Hii inakuwa si sawa. Kwani ukisema kwamba tuna uwezo wa kuajiri watu 15,000, leteni vyetu ukavikagua ukawaajiri, si jambo limeisha?
Sasa leo hivi unakuja unanipa mtihani, mtihani wenyewe wa dakika moja, alafu huu mtihani wa dakika moja unaniondolea sifa yote niliyosoma. Alafu huyo huyo aliyefeli mwaka huu amekosa, mwakani anafaulu. Hii inakuwa si sawa. Kwa hiyo lazima tuwatendee haki kabisa. Tuwatendee haki wananchi wetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumza sana kuhusu lango la utalii. Kutoka hapa kwenda Iringa ukitumia barabara ya lami uje kuingia mpaka hadi kwenye mbuga za wanyama, mzunguko wake ni mkubwa. Tuna barabara ya mkato, tunaishauri serikali kwamba ukitoka hapa mpaka Mpunguzi kwa Tone Mavunde, ukitoka pale Mpunguzi nenda moja kwa moja, nyoosha moja kwa moja mpaka hadi Huzi, ukitoka Huzi nenda moja kwa moja Manda, ukitoka Manda jenga pale daraja la kuingia kwenye mbuga. Inakuwa rahisi sana kwa watalii, na sisi huku tutaguswa na maendeleo kwa haraka, kwa sababu sisi mbuga yetu huku tunakutana na mzee Lukuvi kule, pamoja kwamba anaona pale. Tunaomba tusaidie kurahisisha lango la utalii lipitie Ilangali badala ya kupitia sehemu nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana kwa kunisikiliza.